Wanandoa watarajiwa, tofauti na mambo ya imani, mambo ya haiba, mawasiliano, lazima kuzungumza juu ya kitu kinachoitwa mambo ya uchumi. Lazima pia kuzungumzia, maana ni moja ya vitu ambavyo ni vizuri viwekwe wazi katika mambo ya ndoa. Kuna magomvi mengi leo yanakuwepo katika ndoa kwa sababu ya huyu ana kipato hiki, huyu ana kipato hiki. Hata watu wengine wameingia katika mahusiano, mwingine ana madeni amekopa benki na mwingine hata hakumwambia na nini. Kwa hivyo vitu kama hivyo, mambo ya uchumi ni vizuri kuzungumza. Wanaogopa kuwaelekeza watu hawa wanaoitwa wanandoa watarajiwa juu ya kitu kinachoitwa tendo la ndoa, kwa sababu inawezekana wao tamaduni au shida ya uelewa na labda jambo ambalo linasumbua yeye mwenyewe kama mwenyewe linaleta shida. Kwa hivyo wanandoa wengi, wakati nafanya research, nimekutana nao, wanakwambia kabisa, mchungaji wakati anatufundisha hii alituambia hii mambo ya huko ndani mtaelekezwa na wasindikizaji wenu. Sasa wasindikizaji wenu wamefundishwa na nani? Na watu wengi wanapochagua wasindikizaji wanachagua wenye uwezo ili wa back up au wasimame nao kwenye mambo ya kiuchumi, lakini hawafundishwi. Kuna changamoto kubwa. Washauri na wachungaji wenzangu, kuna changamoto. Yaani kama kuna eneo ambalo kuna ugonjwa wa wachungaji wengi ni swala la kwenye tendo la ndoa. Mahali hapo kuna ugonjwa mkubwa. Nadhani hata ukifanya na wewe utafiti wako binafsi utagundua kuna changamoto.
Na unadhani tu ni swala pengine la wachungaji kutoelewa eneo hili au pengine kuna tamaduni zetu zinachangiaje, mitazamo ya kanisa kama taasisi, kwa maana kwamba kuna kanisa la kibibilia, lakini kanisa la kitaasisi na mazoea na tamaduni tulivyo sisikii mambo hayo yakitajwa tajwa kanisani, tunayaoneonea aibu.
Ndio.
Kuna mada mnatuchagulia wachungaji kutufundisha.
Ndio.
Sasa tulizani ndio mnachofundishwa chuoni.
Nadhani kunaweza kuwa na ukweli fulani lakini sivyo. Niseme hivi, kanisa ili liwe kanisa lazima liwe limezaliwa kutoka kwenye tamaduni fulani ambazo watu wamekuja pamoja.
Ndio.
Na katika taasisi hizi ni kwamba lazima taasisi hii inapokuja pamoja iwe imejiwekea malengo, mambo fulani ambayo inataka kuyapitisha, kuyapeleka kwa watu wake. Kwa hivyo hata kama ni taasisi imetokana na tamaduni ambayo inaogopa kuzungumzia vitu kama hivi, lazima kiongozi ambaye anawekwa mahali pale awe competent katika eneo hilo. Kwa sababu kama ni kuogopa juu ya utamaduni, vitu vingapi vinaharibika katika ndoa kwa sababu tumeoneana aibu. Kwa mfano, kuna vitu tu hata makanisani, kuna wengine ukizungumza kitu fulani Anaweza hivi huyu mtu hana aibu, haoni haya mambo kuyataja, lakini kule kuyaonea aibu ya ndio.
Sema hatumii tafsida maneno yale kwamba unaficha ficha kidogo.
Sasa huyu mtu anayesema hafichifichi akitoka mahali pale, ndio hayo mambo ambayo anaenda kukutana nayo. Sasa mimi niseme hata kama ni taasisi ambazo tunakuwa tumekuja pamoja kutoka kwenye mazingira tofauti tofauti, kuna vitu ambavyo neno la Mungu halijaficha, halijaacha mambo kama haya kuelekezana. Na kwa hivyo mimi niseme tu kwamba ni wajibu wa wachungaji au viongozi kuhakikisha ya kwamba taasisi ile inaibua, inalea na kusababisha watu ambao wanaingia katika ndoa ambazo zitakuwa ni ndoa zenye afya, ndoa zilizo na furaha. Na ninaposema hivyo haimaanishi ya kwamba ndoa zenye afya au zenye furaha hazina misukosuko, inakuwepo, lakini watu hawa wanapokuwa wameandaliwa kunakuwa na jambo jema.
Na eneo hilo ulilosema la lita mahaba Kiswahili, lakini ukasema ni sexuality kwa Kiingereza. Okay, mnapo ongea au unapokuwa na darasa lako, hali inakuwaje?
Ndio.
Maana kuna wakati mwingine inawezekana wakawa darasa zima wewe tu ndio unaangalia, wao wameangalia chini. Interactions, sijui
Ndio. Mazungumzo.
maingiliano, mazungumzo baina yako na darasa linakuwaje, yanakuwaje? Lakini natamani pia kujua, si wanakuwa wote wawili hawa watarajiwa hawa, wachumba hawa wa kike na wa kiume, inakuwaje kwa upande mwingine wale wa kike nao wamekuwa huru?
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka kuuliza, wamekuwa huru kushiriki, kuuliza? Je, kuna maswali na majibu vipindi kama hivyo? Je, kuna mjadala? Darasa hilo linakuwaje kwenye eneo hilo la sexuality? Kwa sababu kwa utamaduni wetu
Okay. Nataka kusema
wa Kibantu mambo hayo haya kama unavyosema yanaongelewa chumbani.
ndio, ndio.
Sasa unapotuletea kwenye hadhara tena kanisani, tunapata shida
Okay. Sasa kanisa ambalo kiongozi wa kanisa ni neno la Mungu au Biblia limeweka wazi mambo haya. Halijaacha kuzungumzia mambo ya wanandoa. Kuhusiana na swali hili ni kwamba ninapokuwa na darasa hili au wanandoa hao watarajiwa, kuna changamoto ambazo zinakuwepo mwanzoni, lakini tukisha anza vile vipindi na tukafahamiana na wakamwelewa mwalimu wao kwamba ni mtu ambaye yuko free, ule ufree wangu umewafaidisha sana kutokuficha mambo, na hata yako mambo yameibuliwa kiasi kwamba yangeachwa tu kule ndani yangeenda kuwa tabu katika maisha yao ya ndoa.
kwenye hizo ndoa.
Kwa hivyo wanandoa hawa watarajiwa wanafurahia kunapokuwa na mwingiliano wa mawazo, kubadilishana mawazo, mjadala.
Na mijadala wazi.
Kwa hivyo nakuta dada anachangia, kaka anachangia, na wote wanafurahia. Na kwa hivyo unakuta hata unajua shule haiishi, hata kama mimi nime specialize kwenye ndoa na familia, lakini kutokana na ule mjadala wa hawa wanandoa watarajiwa unapata vitu vingine, na mimi nakuwa kwenye darasa.
Na wewe uko kwenye darasa. Ndio, ndio.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kwanza kinawafurahisha kule kufundishwa kwa uwazi. Na ndoa nyingi nimefuatilia baada ya kuwa nimefungisha au Tofauti na kufungisha wale ambao, maana si wote wanaopita katika madarasa tunawafungisha ndoa hapa.
Ndiyo.
Wengine wanaenda kufungia ndoa Mwanza, Mbeya, Moshi, lakini tunachokiangalia pia ni kile uzuri wa kwamba wapite katika darasa hilo na hata kama mchungaji atafika tu awafungishe bila hata kuwauliza kwamba jamani mmetokea wapi, lakini kama wanakuwa wameshapita kwenye sessions hizi ambazo tunazizungumzia, kunakuwa na furaha ya watu wale wanaenda kutengeneza kitu kizuri.
Ndiyo.
Kwa hivyo tamaduni zile tunaziona mwanzoni, lakini baadaye zinaenda kugubikwa na furaha na ile liveness ya mafundisho na watu kufurahiana.
Labda uliongelea kwamba walau kwa uchache kabisa kwa watu waliobanwa wanatakiwa wahudhurie madarasa yasiyopungua 8 ya masaa mawili mawili.
Mm-hmm.
Kwa hiyo katika muda wa kawaida huo masaa miezi mitatu, ni madarasa mangapi yaliyopangwa kwenye huu mtaala ambao mafundisho haya yamelenga? Kwamba kuna madarasa kiasi hiki kwa masaa haya mawili na kadhalika.
Okay. Sasa katika kuainisha mambo ya kufundishwa katika topiki hizo ambazo nimezitaja ni pana. Sasa katika yale madarasa unakuta sasa kuna vipengele mbalimbali ambavyo tunashughulika navyo. Kwa mfano, kama ni session ya kwanza na hawa wanandoa, unaweza ukakuta labda tukakava mambo kama matatu kwa session moja, na unakuta kwa sababu watu wanakuwa wanaandika, wanasikiliza, hata kuna wengine wanarekodi. Kwa hivyo kwa madarasa hayo unakuta tumeyagawa katika hali hiyo. Kwa hivyo mwalimu au kansela unakuwa unajua kwamba leo nitaenda kukava kitu fulani na fulani. Wakati mwingine kama umejipangia kumaliza eneo lote au topic yote ya mawasiliano, unaweza ukumbane na niite positive challenge katika ufundishaji, kwamba unakuta kuna maswali mengi ambayo
Yanakufanya usimalize.
usimalize, lakini unaona kuna kitu kikubwa mno unawekeza kupitia hayo maswali. Kwa hivyo inategemeana na madarasa hayo na mwalimu anakuwa na wajibu wa kuandaa hizo topics ambazo tayari zipo.
Labda swali jingine la ziada hujalitaja katika, sijui kama ulikuwa unaendelea kutaja maeneo ambayo mtaala unagusa, lakini kuna changamoto ya kizazi, generation ya leo, kwamba vijana wanasema huwezi ukaingia kwenye ndoa hivi hivi bwana, huwezi ukauziwa mbuzi kwenye gunia.
Ndio.
Sasa katika kipindi hiki umekutana na changamoto ya watu ambao wana mtazamo wa kutokuuziwa mbuzi kwenye gunia. Aidha wamekuja pale wanandoa ambao wote walitaka kuhakikisha kwamba gunia lina mbuzi au halina, au walipita pita nje na hawa kwamba wamekuja sasa wawili kama wanandoa, lakini huyu amepita kule, huyu amepita kule. Mafundisho yako yanafikisha pia kuponya hili eneo